Benjamin William Mkapa, huku wachezaji wote wa timu ya taifa ya Tanzania wakiwa hawaamini kilichotokea hapa Lupaso.
Does this in any way demoralize Oussama Lamlioui?
Ndivyo ambavyo kinachoendelea hivi sasa ni bado ni 1-0, penye 0 ni Tanzania, lakini penye 1 ni timu ya taifa ya Morocco.
Or is it crucial past the man who is seen up to this point to be unreachable?
Hivyo ndivyo ambavyo mwenendo wa mechi unaendelea kutoka hapa dimba la Benjamin Stadio de Benjamin William Mkapa.
Yacoub Suleiman,
Morocco wanatangulia wakipata goli moja hilo mnamo dakika 45.
the relieved denied him a couple of times.
Kipindi cha pili ikiwa ni dakika ya 60 ilikuwa inaelekea, ndipo ambapo Morocco wameweza kusawazisha goli hilo, goli ambalo limekuwa ni la kuumiza, lakini pia ni goli ambalo linawapa sasa wakati mgumu timu ya taifa ya Tanzania kuweza kujipanga tena upya ili kuweza kusawazisha goli hilo ambalo wameweza kulipata.
And Oussama Lamlioui just just on target as we said, finally sticks it away.
Timu ya taifa ya Morocco ni katika hatua robo fainali kwenda hatua nusu fainali ya michuano ya CHAN ya mwaka 2024. Leo ni Tanzania wenyeji dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Je, mechi hii itamalizikaje? Ni goli hili limoja litabaki mpaka dakika 90 ama itakuwa ni namna gani?
Well, in response, the response, they are Adriani Katona
Mimi nikusihi tuendelea kubaki hapa hapa ndani ya NIYAKO TV. Lakini pia Nasoro Saaduni anaonekana kama anataka kuingia katika kipindi hichi cha pili katika akomana kama atakwenda kuchukua nafasi ya Idi Nado ama kati ya Mzize itajulikana hapo baadaye.
Representing Football Azam Football Club Dar es Salaam born. Recently back in the country, various
Endelea kubaki hapa ndani ya NIYAKO TV kuweza kupata update zote kuhusiana na matokeo ya mchezo huu wa leo, mchezo wa hatua ya quarter final, mchezo wa hatua robo finali ni Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Morocco.
previous season following stints in Egypt and Serbia.
Penye moja ni Morocco, lakini pia penye sifuri ni Tanzania. Mimi naitwa Official Motra Msemaji.